Haleluya. Tulianza tukasema maono, tukasema malengo, tukasema uwe na orodha. Amen. Yenye muda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo jingine la muhimu, umeweka malengo, sawa. Hesabu gharama. Tafuta jambo la nne, tafuta gharama ama fahamu gharama ya kutimiza maono yako. Luka sura ya 14 na mstari wa 28. Kila kitu kina gharama. Gharama inaweza ikawa fedha. Gharama inaweza ikawa kukosa usingizi. Gharama inaweza kuwa kukaa kimya. Gharama inaweza ikawa kukataliwa. Gharama inaweza kuwa kutengwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema,
Neno la Mungu linasema, maana ni nani katika ninyi
ni nani katika ninyi
kama akitaka kujenga mnara
akitaka kujenga mnara
asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama
asifanye hesabu za gharama ya kujenga mnara huo?
kwamba anavyo vya kumalizia?
Haleluya. Endelea.
Asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000?
Amina, amina, amina. Haleluya. Unataka kuwa mwanasiasa, umeshamaliza sasa chuo kikuu, unaingia kwenye siasa. Lazima ujue kuna fedha zinahitajika, si ndio? Kufanya kampeni kuna fedha zinahitajika. Utatoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, utatumia fedha. Ukifika kule watu wamekusubiri, wanasema wanataka chakula, walishe. Si kweli? Wale wanaokusemea kwa watu wengine wanasema wanataka posho. Hizo zote ni fedha. Lakini lazima uangalie hata yule unayeshindana naye nguvu yake ni nini. Amen. Kama hauna fedha na unataka kumshinda, tegemeo lako ni Mungu. Kama tegemeo lako ni Mungu, je, unapiga magoti? Kuna gharama. Haleluya. Ukitaka kuwa mchungaji, lazima ukubali ya kwamba mtu unayemzidi elimu, fedha, ufahamu, anaweza kukutukana akakwambia wewe mjinga. Ukitaka kuwa mchungaji, lazima ukubali mtu ambaye haenei kwenye mkono, na nikisema haenei kwenye mkono, ya kwamba kwa vigezo vyovyote ukijilinganisha naye, kama wewe uko Dar es Salaam, ye yuko Uyole, mnajua Uyole, Mbeya, akakwambia hujui kitu, kwani we ni nani? Alafu utakaa kimya na utasema vinginevyo huwezi. Utasema wewe form 4, mimi na degree 5. Wewe huna akiba shilingi 100, mimi na milioni 100. Si utamwambia toka mlango ule? Yaani yule ambaye ungemwambia kitu akafuata, yeye ndo anataka umfuate. Kuna watu walimba wakasema kazi ya uchungaji ni ngumu. Kwa hivyo kuna gharama. Kuna gharama, utazushiwa vitu afu unakaa kimya. Kuna gharama. Utanenewa uongo, utakaa kimya. Kuna gharama. Vinginevyo huwezi. Kuna gharama unaweza ukakataliwa. Kuna gharama utatengwa. Mungu anaweza kukutenga na watu. Roho Mtakatifu anaweza kukutenga na watu. Kuna gharama unakuwa mpweke. Kuna gharama mke wako atakwambia mkufuru Mungu. Si kweli?
Kuna gharama utaambiwa mjue sana Mungu ili uwe na amani. Aliambiwa Ayubu. Yaani watu ambao hawana Mungu, hawamjui Mungu, wanamwambia mcha Mungu na mkamilifu, mjue sana Mungu. Usiwe naisoma hilo andiko la Ayubu 22:21 ukadhani ni kamstari unachukua kwako. Ni neno zuri lakini lilikuwa ni masimango kwa Ayubu. Rafiki zake kina Elifaz wasiomjua Mungu, wasio wakamilifu kama Ayubu, wasio waelekevu kama Ayubu, wanamwambia yeye ambaye Mungu anajidaia, anamwambia shetani, unamjua Ayubu? Alafu mtu tu anatoka hapa anasema mjue sana Mungu. Yaani wewe unayejulikana na Mungu wanakuambia umjue Mungu. Wao ambao hawajulikani na Mungu. Haleluya. Mgeukie jirani yako umwambie kwa kila kitu kuna gharama. Kabisa. Wakati mwingine utatupwa shimoni. Amen. Utatupwa shimoni. Wakati mwingine utauzwa. Alafu ukishaketi kwenye kiti cha kuzunguka hautalipa kisasi. Nayo ni gharama kubwa mno. Haleluya. Wangapi wako tayari kulipa gharama? Huwezi kupata mambo mazuri hivi hivi tu. Hivi hivi tu. Wewe kama umeona picha ya kwamba utakuwa na ndoa yenye furaha na amani, lazima ulipe gharama. Ndio umekwisha olewa hivyo na mwanaume akiamka asubuhi ki ndo gharama. Anambia baba, maumivu usijasikia sana, piga huko. Anakutukana akikwambia mwanaume suruali, unamwambia ninunulie nyingine mpenzi wangu. Kuna gharama. Wewe unaona watu wanatembea tu wameshikana mkono hapa Boko, basi haya Dar es Salaam, wanakwenda wanaingia na kutoka. Ipo gharama. Pay the price. He paid the price on the cross. Hallelujah. Kuna ambaye alikuwa Mungu na kuona ya kwamba kule kuwa Mungu, ule utukufu ni kitu cha kuona nacho, akaja akatoa uhai, akamwaga damu ili atimize kusudi. Uhai. Hallelujah. Sio dakika moja nakwenda. Hata mimi tuna na kwetu. Una kwenu, babako angekuoa basi kama una kwenu. Una kwenu. Mwambie jirani yako kuna gharama. Haleluya. Unapojitahidi kupasua njia, kuna watu watatokea watakwambia wewe jina lako hilo tunakujua, wewe si mtoto fulani. Lazima uwe na uwezo wa kuyachukua mambo na kuyaweka katika moyo wako na ukasema hayatanisumbua, kuna picha naiona, kuna mahali nakwenda. Amen.